Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na LADYNA. Nimeamua bwana kukusogezea leo mambo yote ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo yote ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa tunavyozungumza ni kwamba LADYNA bwana ameweza kupost hapa video ya kwake RAYVANNY akiwa ana enjoy huko UK. So inavyoonekana ni kwamba yale maneno yote ambayo wanazungumzia kwenye mitandao ya kijamii kwamba RAYVANNY pamoja na GIGY Money wanateseka huko UK sio kweli, kwa sababu hapa kuna video zao wakienjoy kweli kweli. LADYNA hapa akaweza kuposti. Manake hapa baada ya kuwa ameposti hapa naona video ya GIGY Money, naona video ya RAYVANNY. Huyu hapa naona akaja akasema kwamba tangu ulipo ni promise, kwamba tangu alipo ni promise yeye Zari kwa mdomo wake mwenyewe kwamba ile gauni yangu nyekundu aliyovaa kutoka dukani kwangu ataniposti na kunitag for supporting me kama small business anayejipambania kupanda juu na one day, kwamba one day to be a big like big brands. Alafu mwisho wa siku, mwisho wa show akagoma kuniposti. From there kiukweli namchukia mno. Anasema she is super fake. Trust me, Watanzania wenzangu, nilienda kumpokea airport for the first time, ndipo niligundua how she fake everything. Mengine no need of kuyasema. Maana ndiyo mpora wetu. Huyu ni Mbuta Nanga. Na yeye pia anajaribu kuungana na LADYNA kwamba bwana Zari Boss Lady ni mtu fake sana. Si mtu wa kuona kwamba yes, kwamba huyu bwana ni rafiki wa kweli na nini na vitu kama hivyo. Yakaja akasema pole sana I say, but trust me. Anasema kwamba only villagers care about this grand. Anasema kwamba kwa jinsi ambavyo ana expose watu ambao wamemsupport, I say sitaki kuamini kama bado kuna shabiki ambaye anasema eti mimi nampenda Zari Boss Lady. Akaja akasema kwamba kwa ninavyojua GIGY Money anavumilia kuongea kwa sababu yuko huko, akirudi break ya kwanza ni Star Live kivumbi. Kwamba GIGY Money bwana sasa hivi haongei kitu kwa sababu yuko London. Akizungumza inawezekana asipate hata nauli ya kuja London. Kwa sababu kwamba kosa la Zari Boss Lady kususia show, hakujali pesa za mwenzie zinapotea bure. Akaja akasema kwamba tena ataanzia airport hiyo live ya GIGY Money. Kwa sababu kwamba lakini mbona GIGY Money amesema show ilijaza na hapo ni jina la Zari Boss Lady ndio lilitumika kupromote hiyo show. Sasa unasemaje kapata hasara? Kwa sababu kwamba Zari hajaenda kwenye show, watu lazima warudishiwe pesa zao. Na huyo Zari kakatiwa tiketi yeye pamoja na kibenteni wake. Hao kina GIGY Money pia wamekatiwa tiketi. Sasa yeye pesa zake haziwezi rudi, na hao kina GIGY Money watalipwa nini kama Zari Boss Lady hakutokea kwenye show? Okay. Akaja akasema kwamba kiukweli mimi kwenye hii issue niko na LADYNA, maana Zari Boss Lady simpendi toka zamani. Sitaki mtu aanze kujibu comment yangu wala kulike. Huyu akaja akasema kwamba mimi I don't hate her na sio fans wake. Yaani awe na raha awe na huzuni, anasema kwamba mimi hainihusu, but sipendi mtu ambaye anaita watu maskini. Hiyo ndo nachukia kwake. Huwa ana tabia mbaya sana kwa hilo, anaita watu maskini. Yakaja akasema mimi jana nilikuwa najibizana na fans wake ushuzi kwa Juma Lokole, kumbe yule bibi anasoma comment moja kwa moja, nimekula block na sijawahi kumfollow, kani block, sijui kani blockia nini sasa. Kwa sababu kwamba mimi nilikula block toka enzi za Cheap Baby Dylan wa Mobeto. Anasema kwamba nasijali wala nini. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hata umposti GIGY Money atakuja tu kutupa umbea hata kama ukimposti. Yakaja akasema kwamba na ninasubiria kweli kweli mimi kwa hamu. Anasema kwamba wamrudishe tu GIGY Money wetu jamani. Anasema kwamba umemuita LADYNA alafu unamkalisha njaa. Anasema kwamba hajazoea huko, bora arudi, na kwamba bora arudi au unaogopa atasema ukweli nini?
Yakaja akasema pole sana promoter LADYNA. Anasema kwamba hilo litakuwa funzo kwako. Hao kuku wa kienyeji sio kabisa. Anasema kwamba nenda na waripoti polisi ili wakamatwe, wawe deported if possible. Haiwezekani walete hapo alafu waanze kukutukana hivyo. Anasema kwamba hiyo ni verbal abuse, na kitu una kwamba na ni kitu una kwamba na ni kitu una okay, sawa, ndio alichokiandika hapa. Anasema kwamba ni kitu ambacho ni unacceptable kabisa. Akaja akasema pia kwamba vipi na yeye akiripotiwa kwa kuweka personal details za watu hadharani, kwa sababu kwamba mbona yeye kawatukana, mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungwe. Anasema uzuri teknolojia haisemi uongo. Anasema kwamba yeye aende tu alafu watageuziana kesi huko. Akaja akasema kwamba usimchukize mwenzako itamkosti. Anasema kwamba itamkosti hiyo, au haufahamu kuwa na yeye mnaweza kuripotiwa kwa kosa la modern slavery pia. Na au nadhani kitendo cha kuwaleta watu UK kwa mkataba wa kikazi, kuwatumikisha, kutowalipa kulingana na makubaliano stahiki na kuwalaza kwenye kochi au mazingira mabovu, hujui kuwa ni kosa pia. Anasema usirudishe mawe kama unaishi, usirushe mawe kama unaishi kwenye nyumba ya vioo. Cha msingi hapo wote wakae chini waelewane tofauti zao, na waache marumbano yao. Kama wote ni watoto wadogo wakati ni watu wazima hovyo. So hapa maana yake ameweza kutoa ushauri, lakini naona hapo ushauri watu wanaugomea kwamba bwana naye anaweza akaenda kushtakiwa kule kwa makosa mbalimbali. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.